Naitwa Atilio Mbungu, mfanyakazi wa Ilula Orphan Program kwa miaka 10 sasa. Kabla yake nilikuwa nafadhiliwa na IOP kwa miaka 5. Tunapozungumzia miaka 20 ya IOP tunamaanisha kitu kikubwa sana katika jamii ya Ilula na Tanzania kwa ujumla. Tunazungumzia watu zaidi ya 2000 ambao wamenufaika kupitia mradi wa ufadhili, lakini pia wananchi ambao wako karibu wamejionea mafanikio na mabadiliko kwa watoto ambao wanasomeshwa. Miaka 20 sio kitu ambacho unaweza ukakichukulia kama cha jana. Manake kama ni mtoto ameshakuwa mtu mzima, lakini pia kwa miaka hiyo kama IOP inakuwa imeshasaidia watoto pamoja na wajukuu tayari wa familia, lakini kuna wengine ambao wamesomeshwa na IOP na sasa hivi wameshakuwa watu wazima na watoto wao wanasaidiwa pia na IOP. Kwa hiyo uwepo wa miaka 20 ya IOP unatukumbusha nini ambacho IOP imeshafanya kwa miaka 20, lakini pia inatupa mwanga kama jamii tuone umuhimu wa kuwasaidia watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu, yatima na watu wale wanaohitaji. Haitoshi kuwasaidia watu kwa kuwapa chakula na kuwapa misaada ambayo inafika kesho. Tunatakiwa tuangalie katika elimu nini tunakifanya, katika malezi tunaboresha nini. Tunahitaji kuboresha malezi yetu. Malezi ya watoto tuwape maisha ya baadaye, tuwape elimu ambayo itawasaidia wao wawe chachu kwa maendeleo ya jamii, lakini pia kwa maendeleo yao wao wenyewe. IOP inashikilia majukumu hayo kwa kusaidia jamii zile ambazo hazina uwezo kama zenyewe kuwasomesha watoto, lakini pia inatoa elimu bora kwa jamii ili iweze kujimudu katika kuendesha shughuli zake. Kwa miaka hii 20 ambayo tutakuwa tunatathmini nini hasa IOP imefanya, mafanikio yake na changamoto, tunaalika jamii kwa ujumla kuweza kushiriki na sisi kwa kuchangia, kwa kuwa sehemu ya kutoa ushuhuda wa kile ambacho IOP imefanikiwa, lakini pia kutoa changamoto ambazo kama IOP inazo, lakini kama jamii inakutana nayo katika kushirikiana na IOP. Pia tunatakiwa tumshukuru Mungu ambaye amekuwa ametusaidia. Bila Mungu hatungefikia hapa tulipo. Tumekuwa na serikali, serikali imekuwa mbele kusaidia IOP kuhakikisha IOP inapata mazingira mazuri ya kuwasaidia watoto. Tumeshirikiana na hiyo, hatuna budi kuishukuru serikali kwa kuwekea mazingira mazuri shirika letu liweze kuwasaidia hawa wanajamii. Mafanikio haya yote sio kwa ajili ya IOP peke yake, ni kwa ajili ya jamii zima, kwa ajili ya watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu, lakini pia kwa ajili ya serikali ambayo ina kiu ya kuhakikisha taifa letu linapata maendeleo ya kudumu.